Nimesema niachie. Niachie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Veronica. Nina shuhuda moja. Jumapili iliyopita Prophet alisema kwamba kuna mtu anaumwa tumbo. Yaani nilikuwa nasumbuliwa na tumbo upande wa kushoto. Nikiwa nakula chakula tumbo linajaa upande wa kushoto. Yaani kila chakula kidogo tu, yaani tumbo linaniuma sana. Yaani kama vile tumbo ambalo limejaa gesi linashika mbavu. Lakini baada ya maombi yale ya Jumapili nilivyorudi nyumbani, I say nilifanya testi. Yaani testi kubwa sana. Yaani nilikula chakula yaani ili kuthibitisha nilipiga sahani ya kwanza ikakata. Nikasema mbona leo niko fiti? Nikamwambia mama yangu kwamba yaani leo natakiwa nithibitishe ili Jumapili ikifika nikashuhudie. Nimekaa kidogo nikamwambia bibi, hebu naongeza chakula, mbona sisikii kitu? Nikaongeza chakula tena. Nikasema du, nimepona. Na namshukuru Mungu, yani ile nimekula, yani kwisha, yani kwisha.
Hebu tena mtukuze Yesu zaidi tena, zaidi tena ya hapo. Wow. Takumbuka Jumapili wakati ikiwa wakati kabisa kama tumemaliza deliverance, ilikuwa ni mass deliverance. Tena nilikuwa nimesimama hapo, tukawa tunaomba kwamba kila aliyefungwa funguliwa, funguliwa. Baada ya watu kufunguliwa wengi sana, baadaye mwishoni nilikuwa nakaribia kufunga ibada, nikasema kwamba lakini kabla sijafunga kuna mtu mmoja anaumwa na tumbo kwa muda mrefu, na hili ni pigo, shetani mwacharaka. Huyu hapa akachomoka kule nyuma mwenyewe kabisa kwamba akafanyaje, akaletwa mbele. Baada ya kusema kwamba achiliwa haraka, akawa anakimbia kadako, akaletwa mbele. Sasa angalia mtu kwamba anateseka na tumbo kwa muda mrefu, kwa miaka, kwa miezi. Angalia sasa kwamba mtu kwamba anakuwa na uvimbe upande mmoja, unashindwa kula, kumbe ni wa kipepo tu. Leo haijalishi una hali ya aina gani, kama sio hali ambayo ni ya furaha, ambayo ni ya Mungu, ikuache katika jina la Yesu. Ikuache kwa jina la Yesu.